Yes, taarifa kuhusiana na kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Senzo Mbatha Masingitha, ameweka wazi kwamba Yanga kuna usajili ambao wataufanya na utashtua kama ilivyo kawaida. Usajili upo ambao lazima ufanyike ambao utashtua. Sasa kivipi na ni nani? Kumbuka pia dirisha la usajili linafungwa leo usiku. Kwa hiyo kama kuna yale masalia salia dakika za mwisho mwisho hizi klabu au vilabu kuweza kumalizana na baadhi ya nyota, basi ndio wakati wenyewe. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, nikukumbushe hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, unapata taarifa zote za kimichezo zenye mwendelezo kwa kusubscribe. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, pia mtu mwingine wote wa karibu yako, wote tuweze kupata taarifa au kuweza kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Hii mimi ni kazi yangu kuweza kukujuza au kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa. Taarifa zilikuwa ni nyingi sana, tetesi za usajili hapa na pale, wachezaji tofauti tofauti ambao wametajwa kuweza kusajiliwa na Yanga, na huenda kwenye dirisha kubwa Yanga akakamilisha au akamhamisha Moses Phiri, kwa sababu kwenye dirisha hili dogo ndo mchezaji ambaye ametajwa sana. Kuna wale wengine walikuwa wakitajwa kipindi kile kama kina Mayele tuliozungumzia sana, baadaye wakaja wakasajiliwa. Kwa hiyo tetesi zinakuwa zinaanza na baadaye mambo yanakuwa kweli. Ndicho ambacho wanakifanya Yanga. Na kwa kuthibitisha hilo, kaimu mtendaji mkuu wa timu hiyo, namzungumzia bwana Senzo, kuhusiana na usajili aliweka wazi kwamba namnukuu, anasema kuhusu usajili tunaendelea kuboresha kikosi na hivi sasa tunashughulikia usajili mkubwa ambao utashtua hata utakaokuja kutuongezea thamani zaidi uwanjani. Usajili huo utakuja kutuongezea thamani zaidi uwanjani. Tunakamilisha mambo ya mikataba na klabu itatangaza. Tutakamilisha mambo ya mikataba na klabu itatangaza. Sasa Yanga pia kupitia kwa watu ambao wapo katika idara kwenye masuala ya usajili pia wamekuwa wakieleza kwamba wao ni watu wasiozungumza kwa maneno bali ni kwa vitendo. Taarifa kutoka kwenye kamati ya usajili wanasema kwamba mashabiki wasiwe na wasiwasi, wanafahamu siku hizi hatuzungumzi bali tunafanya ni vitendo. Sasa kauli hizi unaweza kuweza kuzipima na kugundua kwamba kuna mambo ambayo Yanga wamepania kuweza kuyafanya na usajili wa baadhi ya nyota ambao walikuwa wakitajwa, wachezaji wa kimataifa, kwa sababu ukiangalia kwenye dirisha dogo hili waliweza kusajili wachezaji wa kitaifa, kwa maana wa ndani, wazawa, sio kitaifa, wachezaji wazawa ambao waliweza kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo dirisha kubwa, tutarajie mwishoni mwa msimu huu kuna baadhi ya nyota ambao watasajiliwa akiwemo Moses Phiri ambaye amekuwa akizungumzwa sana, na baadhi ya wataalamu wa masuala ya soka pia wamechambua kuhusiana na Phiri, kama atajiunga na kikosi cha Yanga itakuwaje au wanamuonaje. Acha tusikie kidogo, nikukumbushe kama ukutana na hii au kusikiliza kile ambacho waliweza kuweza kukizungumzia wataalamu wa masuala ya soka. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwa sababu kuna circumstances zingine. Chama ameichezea Simba na nini na nini, obviously anaweza akawa na mapenzi au na vitu vingine huko, lakini Yanga haikuwekeza nguvu kwa Clatous Chota Chama. Kama ingeamua kuwekeza nguvu na angekuwa anapatikana kwa namna hiyo na nguvu tumeweka, angekuja, lakini hatukuwekeza hiyo nguvu. Ndio maana unaona kama watakuwa wamemchukua wao, basi watakuwa wamemchukua kwa sababu Yanga sio akili yao waliiweka hapo na wala sio nguvu zao waliziweka hapo. Lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kumtangaza anakuja Yanga. Nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kusema tetesi za kumuhusisha Chama na Yanga. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatukuwekeza nguvu kubwa za kumtaka aje kwenye kikosi chetu.
Huyo ni Hassan Bumbuli, tumemsikia kwa uzuri kabisa. Nasir Alfani, Yanga inamuhitaji mchezaji wa aina ya Moses Phiri.
Naam. Nafikiri kwanza nahitaji kumfuatilia zaidi Moses Phiri la kama ni mchezaji mzuri obvious watakuwa wanamhitaji.
Ndio.
Yanga wana tournament nyingi ambazo wanatakiwa waingie kwa nguvu zaidi tofauti na jinsi ambavyo wamekuwa wakiziingia hizi tournament kwa season zilizopita nyuma. Ndio maana mara nyingi kwenye hizo tournament walizokuwa wanaingia kwa season za nyuma nyingi zilikuwa haziwi successful. Wana hii ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4 hawajaipata. Kwa hiyo lazima waangalie jinsi gani kila kitu ambacho wanaweza kukifanya ili waweze kupata kwanza hizi unasema hizi domestic kama ligi kuu, Azam Sports Federation. Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kuwin hizo domestic, naamini ni mchezaji ambaye anastahili kuingia kwenye kikosi, lakini kwangu mimi nakosa cha kuongea zaidi kutoka kwanza, nahitaji kumfuatilia zaidi ama kumuona zaidi akicheza. Kiukweli sio mchezaji ambaye nimefanikiwa kumuona mara nyingi.
Sawa sawa, ni maoni yake hayo, pasi na shaka. Amagilo ulimuona kwenye bonanza lile.
Mechi moja ndo hayo hayo.
Yeah.
Naweza nikamuona katika mechi moja. Kwa macho yangu ya mechi moja nikasema labda hivi.
Siku ya wananchi.
Yaani ndio inavyokuwa, yaani mechi moja bana, hapana ise.
Yeah.
Yaani kipimo cha mchezaji ise muone zaidi ya mechi moja, kwa sababu ile mechi moja yenyewe unaweza kukuta mchezaji ambaye ana siku mbaya ofisini. Naweza kukupa tu mfano rahisi. Kwa mfano ndio mara ya kwanza kabisa unamwangalia Edouard Mendy Chelsea na West Ham. Alafu mtu anakuambia bwana huyu ni golikipa wa maana kweli. Unaweza ukamtandika kibao, unamwambia huyu golikipa gani wa maana huyu? Ana nini cha ziada? Yaani hiyo ndo mechi moja ile. Ile mechi yani alikuwa ana siku mbaya ofisini. Lakini kama watu ambao wamemwangalia zaidi na zaidi waweza kusema ile mechi bwana. Au unaweza ukamwangalia mchezaji katika mechi moja Federico Macheda ukasema da mwanangu ile striker wa maana. Sasa hivi kwa hiyo one game aisee ni ngumu sana kujua huyu.
Ndio, sawa sawa.
Ndo yale narudia pale pale kwamba kama una labda kwa mfano alikuwa na scout ambayo yuko Zambia, anaifuatilia ligi ya Zambia vizuri, anaijua yani kama iko hapa kwenye kiganja chake, aweza kukwambia yule mwamba, au aweza kukwambia yule siku ile tu alibahatisha tu, mimi ninamjua level yake, hayuko vile. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo jinsi gani vinavyosaidia katika watu kusajili wachezaji.
Ya, sawa. Na kwenye hili la Moses Phiri tutapata undani zaidi kwa wale ambao ni Wazambia wenyewe, walimu pia wamelizungumzia hili.
Yes.
Utasikia mwalimu moja ya walimu ambaye aliwahi kuwa msaidizi katika kikosi cha klabu ya Yanga, utasikia kile ambacho amekizungumza na wadau wengine ambao pia wapo kule nchini Zambia katika hilo. Lakini tukiagana na Wasafi Beti, uzuri tu bwana Kekala, moja ya walimu ambaye aliwahi kuwa msaidizi katika kikosi cha klabu ya Yanga, utasikia kile ambacho amekizungumza na wadau wengine ambao pia wapo kule nchini Zambia katika hilo. Lakini tukiagana na Wasafi Beti, uzuri tu bwana Kekala.